Sasa tabia kama hizi watu wengi tunazo,
Naam.
au kitu anaita taswif.
Kuakhirisha.
Mimi watu wengi wanashtaki kwamba mbona daima nikitaka kufanya hili jambo mie siwezi, au kuna misukosuko fulani.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Bado hajaamua nafikiri, lakini akiamua sasa kulifanya atalifanya, asisubiri mpaka akafikwa na mtihani ndio ukamlazimisha lile jambo afanye.
Naam.
Na binadamu ajaribu daima kwamba anavyoamka asubuhi afanye lilokuwa gumu, alafu ya rahisi yatakuja halafu.
Naam. Vipi Sheikh?
Akiamka mtu asubuhi katika siku yake akawa yeye anapenda tu raha ya rahisi rahisi, basi magumu atakuwa yatamshinda.
Naam, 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 naam. Itakuwa magumu zaidi katika maisha yake.
Bidhabt. Ndio maana hata kuna kitabu anasema kakitunga mmoja anaitwa Brian, anasema eat that frog,
Naam. Kula chura.
mle, iltahim hadha dhifda, mle huyu chura.
Allahu Allahu akbar.
Kwa nini akasema hivi? Akasema kwamba nafikiri katika jambo gumu unavyoamka asubuhi ukapoa chura hai ukaambua mmeze,
Allahu akbar, ummege.
mtafune, kwa sababu daima nafsi ya binadamu haipendi vitu vilivyokuwa vina uzito uzito, anapenda raha tu, wanaita comfort zone.
Allahu akbar. Ndiyo, ndiyo. Allahu akbar.
Sasa nafikiri ukiwaza kumla chura alikuwa yu hai ukamtafuna tafuna tena, nafikiri siku iliyobakia unaweza kufanya kila kitu, kwa sababu la gumu ushalifanya.
Kweli. Naam, kweli kabisa.
Kwa hivyo angalie zile mambo gani yanayomchelewesha, yale mazito nafsi yake hayataki, ajilazimishe ayafanye,
Naanze mwanzo.
ayaanze mwanzo, tena rahisi yatakuja alafu. Sasa hapo ndo tunarudi katika mpangilio wa maisha kwamba kuna vitu muhimu katika maisha lazima yawemo katika mfumo mzima wa maisha.
Naam. Mfumo mzima wa maisha. Naam.
Yaanze haya, yashughulikie haya, kisha mengine yatapata.